Fanaeli Masaki ambaye nimekuwa mgeni rasmi leo katika shule hii ya sekondari ya Nuru kwa kidato cha sita.
Hivi sasa tumeona mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya shule pamoja na wanafunzi. Sasa hivi kwa wanafunzi wamemaliza kidato cha sita, pia kuna unataka kuzungumza kama mzazi, mbali na kuwa mgeni rasmi.
Ndiyo, ni ukweli pamekuwa na mmomonyoko wa maadili katika wanafunzi na tena hata katika shule, na zaidi wanafunzi wanapomaliza masomo yao. Tunajua wazi kwamba pamekuwa na jambo la teknolojia na mambo haya yamekuwa wazi, yamefunguliwa zaidi, yamekuwa wazi sana. Mengine wakati ule yalifunikwa, hayakuonekana katika macho yetu, lakini kwa sasa yanaonekana, na vijana hawa wadogo ambao wanamaliza sasa na ambao wapo katika mashule wameanza kupata muda wa kufunua au kufungua mambo haya kutoka sehemu mbalimbali. Wengine wanakuwa na simu au simu za wazazi, wengine wanatizama katika video, lakini wengine wanatizama katika mitandao ya kijamii ambayo mambo yale yamefunguliwa mno mle. Zamani haya mambo hayakuonekana kabisa, na pengine mpaka mtu alipokuwa mtu mzima ndio aliweza kuona mambo haya akiwa mwanaume au akiwa mwanamke, labda wakati ule walipooana ndio waliweza kuyaona, lakini sasa hivi hata yule mdogo anayaona wazi mno. Kwa hiyo jambo hili kwa sehemu moja linaathiri ule mmomonyoko wa maadili ya wanafunzi wetu.
Sisi tumefanya sehemu yetu kama walimu, na leo sasa tunawakabidhi kwa wazazi, wazazi nao wachukue sehemu yao. Nimekuwa nikipenda kuongea mara nyingi kwamba inawezekana tunawaona hawa ni wakubwa, labda wana miili mikubwa, lakini bado ni wadogo, wanahitaji malezi na malezi ya sawasawa. Unaweza ukawaona hivi ukasema hawa sasa wanaweza wakajiongoza wenyewe. Hapana. Naomba wazazi wale ambao tumefika hapa, na kama alivyoongea mzazi, ameongea kwa hisia kali kabisa kwamba watoto hawa wanahitaji malezi. Tuhakikishe kwamba tunawasimamia katika mienendo yao. Bado wanahitaji kutimiza majukumu, kutimiza malengo yao, na ili malengo yao yatimie ni lazima sisi wazazi tuhakikishe kwamba tunawasimamia vizuri. Matokeo yao tunaamini kabisa yatakuwa mazuri. Sasa matokeo yakiwa mazuri, alafu yeye mwenyewe akawa hajatimiza malengo yake, haitamsaidia.
Ndugu mgeni rasmi, kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Sisi leo tunaondoka, lakini tunaomba mambo yafuatayo yafanyiwe kazi kwa faida ya wenzetu wanaobaki. Moja, kukosekana kwa hosteli za kutosha hasa kwa wanafunzi wa A-level kumesababisha msongamano wa wanafunzi katika hosteli zilizopo. Mbili, kukosekana kwa uzio imara wa ukuta umesababisha wanyama kuharibu mazingira na pia watu wenye nia ovu kujaribu kuingia shuleni hasa nyakati za usiku na kuleta hofu kwa wanafunzi wa hostel. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ni nyingi lakini haziwezi kumalizwa kwa siku moja. Hivyo tunaomba wazazi wetu, wadau mbalimbali pamoja na wewe baba yetu Henry Mosha ututafutie wahisani ambao watasaidia kukamilisha ujenzi wa bweni ambalo linahitaji milioni 44 ili wadogo zetu wa kidato cha tano na olevo tunaoaga leo wapate mazingira mazuri ya kujisomea na kufaulu.
Nimepata habari kidogo kwamba matokeo yenu ya mock yalikuwa sio ya kuaibisha, yalikuwa ni matokeo ya kishindo. Ninaamini kwamba matokeo yenu ya mwisho yatakuwa zaidi ya yale ya kidato, ya yale ya mock. Mungu awabariki sana. Najua nimepewa dakika 10 lakini naweza nisizimalize. Nimalizie kwa kusema hivi, wakati namleta binti yangu hapa, mimi ni Mkristo, naomba nisome neno kidogo. Yohana 1:46. Limekuwa ni mstari wa moyo tangu nimeijua nuru na kumleta binti yangu hapa. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo na uone. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini nasema hivi? Inawezekana Nuru ni shule isiyojulikana. Inawezekana Nuru ni shule ndogo sana kati ya shule zilizoko Kilimanjaro. Inawezekana Nuru ni shule ambayo kwa Tanzania hakuna anayeijua, lakini kwa kuwa kidato cha sita 2023 walikubali kulisikia neno la Mungu, watu wengine kwa matokeo yao watakuja kujiuliza, hivi hawa wanatoka Nuru? Na mahali watakapokanyaga kila mtu atauliza, hivi neno jema linaweza likatoka Nuru?